Ushirika kwa pamoja tujenge uchumi wenye nguvu zaidi. Historia fupi ya ushirika wa wanawake Nronga. Ushirika wa wanawake Nronga ni ushirika ulioanzishwa na wanawake sita kwa lengo la kujikwamua kiuchumi. Ushirika wa wanawake Nronga ulianzishwa mwaka 1988 na kusajiliwa mwaka 1994 kwa namba ya usajili KLR 476. Lakini kwa sasa tunatumia namba mpya ya usajili iliyopo kwenye mfumo wa vyama vya ushirika Tanzania ambayo ni PRI/KJR/HAI/DC 2022/2451. Idadi ya wanachama waliopo Hai ni 126, wote ni wanawake. Mwaka 2009 ushirika wa wanawake Nronga uliomba eneo Bomang'ombe wilaya ya Hai kwa lengo la kupanua shughuli za usindikaji wa maziwa ghafi. Ushirika wa wanawake Nronga ulifanikiwa kujenga kiwanda na kuanza shughuli za usindikaji wa maziwa ghafi na bidhaa zake mnamo mwaka 2015 eneo la Bomang'ombe. Eneo la Nronga limebaki kuwa eneo la kupokelea maziwa ghafi ya wanachama na wasio wanachama, Milk Collection Center. Ushirika wa wanawake Nronga na chama cha msingi kinafuata sheria, kanuni na taratibu za vyama vya ushirika. Lengo la kuanzisha ushirika wa wanawake Nronga: moja, kumkwamua mwanamke kiuchumi, kuwezesha wanawake, empower woman. Kazi zinazofanywa na ushirika wa wanawake Nronga: kukusanya maziwa ghafi toka kwa wanachama na wasio wanachama, kutoa elimu mbalimbali kwa wanachama, kwa mfano elimu ya ufugaji, ujasiriamali, usafi wa vyombo na maziwa kiujumla, uhimilishaji AI, usindikaji wa maziwa na bidhaa za maziwa. Bidhaa zinazotengenezwa na kiwanda. Bidhaa zinazotengenezwa na kiwanda cha Nronga ni kama zifuatazo. Moja, maziwa mtindi lita 5.75, lita 3.75, lita 1, nusu lita. Yogati nusu lita zenye ladha tofauti kama vile vanila na strawberry. Siagi zenye uzito wa aina tofauti kama vile gramu 100, gramu 250 na gramu 500. Maziwa ya paketi, maziwa ghafi ya ATM. Ushirika wa wanawake Nronga unazalisha maziwa baadhi ya wanafunzi shule za msingi, mradi wa unywaji wa maziwa shuleni. Huu ni mpango ambao ushirika wa wanawake Nronga ulianzisha mwaka 1996 ambao ulianza shule mbili, baada ya muda zikaongezeka zikafika shule sita, tatu wilaya ya Hai, tatu manispaa ya Arusha. Mwaka 2021 ushirika ulizindua awamu ya pili ya unywaji maziwa shuleni. Tulifanikiwa kulisha maziwa katika shule 10 za wilaya ya Hai, hii ikiwemo kama ruzuku. Mwaka 2023 tumehamasisha wenye shule kwa kushirikiana na ofisi ya elimu na waratibu kata. Zoezi zinaendelea lakini halina mafanikio ya kuridhisha. Wazazi hawaoni umuhimu wa kulipia maziwa kwa watoto wao. Hii ni muhimu serikali kuwekea mkazo swala hili ili kuondoa changamoto ya utapiamlo kwa watoto wetu. Masoko. Nronga imekuwa ikiuza maziwa yake sehemu mbalimbali zikiwemo supermarket, kwenye maduka na watu binafsi. Pia maziwa yetu yanapatikana katika maeneo mbalimbali kama vile Mikoa ya Kaskazini, Kilimanjaro, Arusha na Tanga. Mikoa ya Pwani, Dar es Salaam, Kanda ya Kati, Dodoma. Faida wanazopata wanachama wa ushirika wa wanawake Nronga: kuwa na soko la uhakika na kuuza maziwa ghafi, kipato cha wanachama kuongezeka, kusomesha watoto hadi ngazi ya chuo kikuu. Kiwango cha elimu cha watoto wanaotokea eneo la Nronga ni kidato cha nne, ambapo kuna sekondari mbili, moja ya binafsi na nyingine ya serikali. Ushirika wa wanawake Nronga kutambulika ndani na nje ya nchi. Ushirika kuanzisha vikoba, baadhi ya wanachama kujengewa mitambo ya biogesi kwa ajili ya kutunza mazingira, kuwa na nyumba bora za kisasa. Pongezi. Ushirika wa wanawake Nronga unapongeza wale wote waliopata wazo la kuwepo kwa jukwaa hili na jinsi lilivyoandaliwa kwa umakini mkubwa na kufana. Asanteni sana. Shukrani. Ushirika wa wanawake Nronga unatoa shukrani za dhati kwa kupata mwaliko huu mzito, kwani zipo taasisi nyingi zinazofanya kazi kama Nronga, ila sisi mmetupa nafasi ya kipekee. Asanteni sana. Naomba kuwasilisha.
Makofi.